Habari, kwa jina naitwa Margaret Baraka Ezekiel, ni mwenyekiti wa wachimbaji vijana taifa kwa Tanzania kupitia shirikisho letu la FEMATA ambayo ni muunganiko wa vyama vya wachimbaji kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nasema tukio la leo au matukio yatakayokuwa yanafanyika huu mwezi ambayo ni matembezi ya wachimbaji ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale mambo mengi yanayoendelea kutufanyia sisi vijana wachimbaji, lakini pia wachimbaji kiujumla wa Tanzania yote. Mimi ninachoweza kusema kuhusu matembezi haya ni sherehe kubwa kwetu na tunachukulia kama sherehe, maana tunakutana, tunatoa shuhuda zetu, tunaongea, tunakula, tunacheka, na haya yote tunaweza leo tukakaa tunasema tuna matembezi na sio maandamano, kwa sababu ya yale Mheshimiwa Rais yanayoendelea kuyafanya kwa ajili yetu sisi wachimbaji. Watu wamepata leseni, watu wamepata teknolojia, sasa hivi CIP ziko kila sehemu. Sasa hivi rigi za utafiti zipo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mavunde anaenda kurusha ndege kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo sisi wachimbaji tunasema tuko kwenye sehemu ya full kujiachia, yaani tunajiachia na tuna furaha ya dhati. Na siku ya leo tumebarikiwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Steven Kiruswa alikuwepo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwepo. Kwa hiyo tunaona dhahiri jinsi gani serikali inavyoendelea kutupa sisi kutushika mkono ili kama wachimbaji tuendelee kwenda mbele. Na tuliandika kwamba Samia wetu dhahabu yetu, madini yetu, urithi wetu. Na kwa nini tumeandika hivyo kwamba Samia ni dhahabu yetu sisi wachimbaji? Dhahabu ni kitu cha thamani sana, na katika vitu vyote kitu ambacho kimekuwa cha thamani kubwa zaidi ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji, sisi kama vijana, sisi tunasema tuna sherehe na tuna matembezi, na lazima tutatembea mkoa kwa mkoa, nyumba kwa nyumba, mgodi kwa mgodi, kwa wachimbaji wote, wapiga nyundo, wapiga ponchi, wote, ambaye mtu anajiona mimi ni mwekezaji, mimi ni mchimbaji, mimi nafanya shughuli za uchimbaji, ni service provider, vijana wote ambao hata wengine sio wachimbaji lakini ni Watanzania. Yaani serikali yetu inatupa fursa nyingi. Kwa hiyo ninawakaribisha na nyie mjiunge kwenye matembezi haya, mshiriki katika kusherekea pamoja na sisi, lakini zaidi ya yote ni tunasema asante sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema mitano tena kwa sababu tunaamini itakuwa mitano ya maendeleo, tunaamini itakuwa mitano ya uchumi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.